Mfanyibiashara William Osewe aliyepigwa risasi tatu na rafikiye Tom Mboya miaka 5 iliyopita amepongeza hatua ya mahakama ya kumfunga Mboya miaka 25, miaka 23 akisema kuwa hatimaye amepata haki. Mboya alimpiga risasi Osewe katika mtaa wa Kasarani mwaka 2016 baada ya kutofautiana na akajisalimisha kwa polisi. Mwanahabari wetu Gatete Njoroge ametuandalia taarifa ifuatayo.
It's not easy to.
Kutembea kwake kunaashiria makovu aliyobaki nayo baada ya tukio la tarehe 1 mwezi Disemba mwaka 2016.
I don't have a balance.
William Osewe alikuwa buheri wa afya kabla ya gumzo na rafikie kugeuka na kuwa karaha alipompiga risasi tatu kwa karibu zilizosababisha kulazwa hospitalini kwa muda wa miezi 2 na maisha yake kuchukua mkondo tofauti.
Imagine not working for 3 years and you've got a loan to service and what have you. It has really messed my life. As it is today, I cannot walk without somebody. I cannot stay without somebody. There's nothing I can do without being assisted. I was able-bodied. I used to do my own things, but today it is now permanent that I'm disabled.
Osewe anasema imekuwa safari ya mahangaiko na majonzi. Hata hivyo, sasa amepata utulivu baada ya hakimu mkuu Martha Mutuku kutoa uamuzi ambao anahisi umempea haki ambayo amekuwa akitafuta kwa miaka 5.
Mi nashukuru sana. Nashukuru sana justice ile imefanyika, na yangu tu ni kusema asanti.
Nilitaka kujua iwapo amemsamehe Mboya na hivi ndivyo alivyoniambia.
It is 5 years. I've got no war with him. I just let justice take its course. I leave everything to God, and I believe God will pay for me.
Mboya alifungwa miaka 20 kwa kupatikana na kosa la kujaribu kumuua Osewe, huku mahakama ikimuongeza kifungo cha miaka 3 kwa kumjeruhi mtu mwingine aliyekuwa karibu na eneo la tukio. Hakimu mkuu Martha Mutuku alisema kuwa upande wa mashtaka uliweza kudhihirisha kuwa mshukiwa alitekeleza kitendo hicho kwa kukusudia, huku ripoti ya majaribio ikisema kuwa Mboya hakujuta kumpiga risasi Osewe. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.